Na nikawa naangalia kadiri ambavyo mlivyojaa hapa, naliona ndio kanisa ambalo baada ya muda sio mrefu litakuwa hivi kabisa. Najua na mpaka napata na maono ya kwamba kuna haja ya kufumua kule ili watu wanapokuja wapate mahali pa kutulia kukaa na kuendelea kumwabudu Mungu wao. Na kwa kweli nisipoteze muda tena, nimlete mzee wetu, baba yetu, babu yetu, atuhudumie tena asubuhi ya leo, na mwinjilisti wetu. Lakini sio hivyo, makamu wetu askofu wa jimbo la Njombe Kusini tunaye hapa. Jamani, amina. Tunasema hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mzee huyu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ana ushuhuda mwingi sana, amesimulia, anaeleza na nasikia sauti ya Mungu ikimwambia hutakufa mpaka yale ambayo nimeyakusudia katika wilaya hii mpaka yatimie. Na sisi tunamwombea. Wakati mwingine tunasema kama ingekuwa vipi, wazee wetu wa zamani walikuwa na zile ulusungu turumanyire, sio? Ilikuwa kama jembe limeisha, fyekeo imeisha, sijui nini, unapeleka kule Lusungu kule, sio? Ili ya kwamba wale wahunzi wa habatule wakairekebishe ianze upya makali yake. Sasa ndivyo ambavyo tunatamani Mungu aendelee kumwatula huyu mzee ili ya kwamba aendelee kutufaa sana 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 sisi vijana wake na watoto wake. Basi nisipoteze muda, nimlete kwenu sasa atuhudumie tena asubuhi ya leo. Karibu mzee wetu.
Haleluya. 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 Kama nilivyosema juzi, huyu ndio na mwana mzaliwa wa kwanza katika waliowazaa wachungaji. Wa kwanza alikuwa hapa hapa, Mungu alimchukua kwa maana muda wake ulikuwa umeisha wa kazi, tukamleta huyu. Huyu alikuwa mjomba, tukamleta hapa na ameendelea hapa, anafanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naona ndio vifaa ninavyovivuna, najivuna hata kama naondoka duniani kabla Yesu hajaja, hivi ninaona ndio vifaa vyenyewe. Naona ndio vifaa vyenyewe, na tumejipanga pamoja nao. Wakati mwingine nakaa naye peke yake, wengine wanawacha kidogo. Nakaa na kaka yao huyu naongea naye, namwambia maono niliyo nayo, mawazo niliyo nayo. Hivi saa hizi hapa mimi, wengine wanasema amefanya kazi, mimi nasema sijafanya kazi bado. Bado kwenye moyo wangu, bado naendelea na nitaendelea mpaka nitakapofikisha mahali ambapo ninatakiwa nifikishe kazi. Mungu awabariki sana, asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku yetu ya kuhitimisha mkutano. Tangu umeanza tumeendelea na kuhubiri nje na kufanya semina hapa ndani. Tunamshukuru sana Mungu, ametuwezesha, ametutendea mambo makubwa, ameokoa, ameponya. Wanaona watu wengine wana vifafa wanafunguliwa, wengine walikuwa na shida mbalimbali walifunguliwa. Kwa hiyo tuna ushuhuda mkubwa kwa ajili Mungu alivyofanya kwa ajili ya kuwaponya watu na kuwatendea miujiza. Baadaye tutahitimisha nje, tukimaliza tu muda tutahitimisha nje. Na leo nina ujumbe wa mwisho ambao unahusu kwa nini tunahubiri. Tutawaambia wa nje kwa nini tunahubiri. Wako wengine hawaelewi. Kuna sababu kama 15, lakini mimi nitahitaji moja kubwa ya msingi ambayo tutaiongea. Tusome kwenye Biblia yetu vifungu vya muhimu sana katika Mathayo 24. Na leo nitakuwa nazungumzia ujio wa Yesu katika sehemu kubwa mbili. Watu huwa hawaelewi, wanaolengwa na ujio wa Yesu ni katika sehemu mbili: wasioamini na wanaoamini. Katika Agano Jipya, vitabu vya Injili vinne vinatuwekea msingi mkubwa wa kuhubiri na sababu za kuhubiri. Mstari sura ya 24 mstari ule wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakasema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kisoma mstari wa 4 akaanza kueleza yatakayotokea, mambo mbalimbali, lakini mimi naenda mstari wa 14 ambaye yatatokea kwenye kundi namba 2 au namba 1. Anasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ukisoma vitabu vya Luka au cha Luka sura 21, anaeleza kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Hapa siwezi kusoma maandiko mengi, haya ndio mwanzo wake. Tunapofikiria juu ya dunia hii na wengine wanapojaribu kuzungumzia kuhusu mwisho wa dunia, huwa wanakosea kwa namna fulani. Wanazungumza matukio yanayohusu wasioamini tu, ambao tunasema ndio dalili ambazo Yesu alizieleza na manabii wengine, lakini huwa wanasahau kuzungumza pia kanisa ni moja ya dalili pia. Ina mambo yatakayokuwa yanafanyika kwenye kanisa yanayotambulisha mwisho wa dunia, kwamba huu ndio unakaribia. Kuna mambo mawili hapo, kuna ishara na kuna dalili zinazohusu mwisho wa dunia, zinazohusu mwisho wa dunia. Kwa mujibu wa Biblia ninayosoma, dalili hizo na ishara hizo ama alama hizo ziko kwenye makundi mawili. Kundi la wasioamini, kutakuwa na matukio yatakayokuwa yanatokea kama dalili ya kuonyesha Yesu anakaribia kuja, na ndio mwisho wa dunia. Maana kuja kwa Yesu ndio mwisho wa dunia.
Kufika kwenye hukumu ya mwisho ambayo mchungaji wetu na mwinjilisti wetu alishahubiri kuhusiana na nini kilichoandikwa kwenye jina lako kama limeandikwa kwenye kitabu. Pale ambapo tutasoma kitabu cha hukumu cha mwisho cha enzi cha hukumu ya Mungu, ni mchakato wa kutosha. Nadhani nitaongea jioni baadaye. Lakini unapozungumza dalili na ishara hizo, usikose pia kuzijua dalili za kanisa, kwamba na kanisa litakuwa nalo linaonyesha alama fulani fulani, dalili fulani fulani. Mojawapo ni hii ambayo Yesu anaisema hapa. Walipokuwa wanamuuliza wanafunzi, walitaka kujua mwisho utakuwaje, nini dalili yake. Akaanza kueleza upendo wa wengi utapoa, manabii wengi wa uongo watatokea na wapiga Kristo wengi, ambao leo hii mnawasikia, mnawaona. Na niwape kitu kimoja kidogo cha kuwatambua, ili watambue hawa ni wapinga Kristo na ni nabii wa uongo. Kuna alama moja kubwa ambayo wengi wa Wakristo huwa hawaioni, hawaifahamu. Ni hii kwamba hawa Wakristo wa nabii wa uongo na Wakristo wa uongo huwa wanajitambulisha kwa njia ya kuchukua nafasi ya Yesu, kujifanya ndio wao. Hiyo lazima uwe makini. Wacha mtaoneshe miujiza, wacha mtaoneshe matendo fulani fulani ya ajabu, wacha mtakatangaza nafanya miujiza naombea watu wanapona au vipi. Hiyo haiwezi kuthibitisha kwamba kweli yuko ndani yake Mungu, lakini moja kwa moja anaweza akawa ndio mmoja wa wapinga Kristo. Ni kuchukua nafasi ya Yesu na kuiweka kama ndio wao. Ndio maana tunasema ni wapinga Kristo. Yaani wao wanachukua nafasi ya Yesu inakuwa yao, na hiyo haiwezi kujionyesha sana, lakini inajionyesha kwa njia gani? Inajionyesha kwa njia kwamba katika mkutano kama huu tuliokuwa tunahubiri, mungesikia mwinjilisti anasema namna ya kuwatambua hawajiiti mimi ni Yesu, lakini wanajiita kwa namna ambayo nyinyi hamjui, wanajiita. Sasa hilo ndilo ambalo linaweza kuonyesha kwamba huyu ni nabii wa uongo, ni mpinga Kristo. Na Yesu akaendelea kuzungumza kwamba katika nyakati hizo bado injili itahubiriwa, bado injili itahubiriwa ndani ya mazingira mazito mazito, ndani ya mazingira ya watu ambao wanafanya kinyume na Yesu, lakini injili itaendelea kuhubiriwa. Pale mwishoni anasema ili iwe ushuhuda kwa ulimwengu wote. Na kwa hiyo injili sio inatakiwa iishie Ikonda tu, injili inatakiwa ienee ulimwenguni kote. Ukirejea kwenye andiko la mwanzo kabisa la Yesu la agizo, akasema nendeni ulimwenguni mote. Ukirejea katika matamshi ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu anapowaambia wangoje Roho Mtakatifu, anaambia kwamba itaanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria mpaka mwisho wa nchi, kwa sababu injili lazima ihubiriwe duniani na ipende kila mahali. Na nasema hapa mbele yenu, bado hatujafanya kitu hata kimoja, tuko kwenye katone tu, katone tu. Kama ningesema kwa udogo sikiumisheni, maana mimi pia nimekuwa mkurugenzi wa umisheni, ningesema kidogo tu kwa ulimwengu wote, niache kuzungumza hapa chini mwa nchi na mabara ya Afrika, lakini ulimwenguni mote ukipiga hesabu tuna watu wasiopungua bilioni 7.9. Wakati huo wale ambao tunawahesabu wameokolewa kwenye kanisa lako wewe hii, kwenye kanisa lako hili.
Katika watu bilioni 9, bilioni 7.9 ni kitu gani? Ni katone kadogo ukiunganisha na makanisa mengine yote ya Kipentekoste, ndipo napopata hao milioni 100. Kwa bado tuko mbali sana, hatujafikia kitu. Na Yesu mara nyingi anatamani aje injili ikiwa imehubiriwa katika ulimwengu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoendelea tunatazama sana dunia na matukio yake, na wengi wa Wakristo wanasema sana dalili za kurudi kwa Yesu. Wanaeleza matukio yale yaliyotajwa katika maeneo fulani fulani, siku hizo wataoa, watafanya nini na mambo mengine mengi, lakini hawazungumzii kupoa kwa kanisa, kwa maana kanisa litapoa. Kanisa sasa badala ya kwenda mbele limekuwa linaenda nyuma, na ndio maana mnaweza mkaona katika dunia hii sasa bado tuna maelfu ya makanisa, lakini huoni kinachoendelea. Uovu uko pale pale, dhambi ziko pale pale, mabaya yako pale pale, uhasama uko pale pale, kila kitu kinachoendelea ni cha uovu tu. Na unaweza ukaona watendaji wakubwa wa mambo hayo ni miongoni mwa Wakristo, ni miongoni mwa wale wanaotakiwa, wanaoitwa waamini, ambao walitakiwa ndio waihubiri Injili ya nuru na kuelezea ulimwengu kwamba hili halifai, lazima mbadilike. Lakini hiyo imekuwa ikishuka kila leo, ikiporomoka kila mara, na maelfu ya watu wanazidi kuangamia. Kwa hiyo dalili mojawapo ambayo Yesu anasema mtaziona ishara za mwisho wa dunia, mojawapo sio ya watu wasioamini tu, ila ni ya kanisa pia litapoa. Yesu anasema watu watapoa, waamini watapoa, na upendo wa wengi utapotea, hautakuwepo. Hiyo ni dalili ambayo inahusu waamini. Hiyo ni dalili inahusu Wakristo. Na haya ndiyo mnayaona. Watu huku Makete nimekuwa nikishuhudia mara nyingi sana mambo yanayoenda hayaendi kama inavyotakiwa, yanaenda kwa uharibifu mkubwa. Lakini wanaofanya uharibifu ni wale waamini, wale Wakristo, wale ambao wangelikuwa ndio nuru wamekwisha kuwa giza. Na uombe usiombe, mtu aliyekuwa nuru akiwa giza linakuwa giza totoro, inakuwa giza totoro na baya. Kwa tunaposhughulika na kuzungumzia juu ya mwisho wa dunia ambayo wanafunzi wenzetu walikuwa wametaka kujua kwa Yesu nini, na anasema wakakaa naye faragha, wakataka iwe siri, asijue mtu mwingine yoyote, ila waambiwe dalili zake na ishara zake, alama zake zitakuwaje za huo mwisho wa dunia, zitakuwa namna gani? Yesu akawapa, akaeleza, akazungumza zikiwa pande mbili, upande wa wasioamini na upande wanaoamini. Na nikwambie kwa taarifa, pale anapoorodhesha pale wale ambao wanaitwa wapinga Kristo, manabii wa uongo, wote hao ni wale ambao wamekuwa Wakristo. Wanakuwa Wakristo, alafu baada ya hapo ndio wanakuwa manabii wa uongo, na ndio wanakuwa Wakristo wa uongo. Na mimi nataka kitu fulani hapa nikuzungumzie, na nitakuleta maalum sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeshatabiri kwenye Agano la Kale na Agano Jipya kuhusu kuja kwa mara ya kwanza kwa Yesu na kuja kwa mara ya pili kwa Yesu. Imeshatabiri na imezungumzia pia kuhusu mwisho wa dunia kama ambavyo nimekuwa nikieleza hapa. Na tunachotakiwa kuzungumzia hapa sasa Ni hiki nilichosoma kwenye Mathayo kwamba Injili ndani ya ishara na maajabu haya ya kuonyesha mwisho wa dunia. Yesu anasema Injili ni ishara itakayotakiwa ihubiriwe mpaka mwisho. Na sasa kwa nini Injili haihubiriwi ipasavyo? Kwa nini Injili haijapata nafasi ya kuhubiriwa? Jamii ya waamini wamekiuka mwezeshaji wa kuhubiri Injili, hawashughuliki naye, ambaye Yesu alisema huyo ndiye ambaye atawawezesha, ndiye atakayewasaidia kuhubiri Injili, nayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, nayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia wanafunzi pamoja na kuwatuma na kuwaagiza, akasema kabla hamjaenda kuhubiri, ili mfanikiwe, ili mfaulu, kile ninachotaka kifanyike, lazima Roho Mtakatifu awajaze, awafunike, ndipo mtakapoweza. Kama si vilivyo, hamtafanikiwa, hamtaweza. Wakati nilipokuwa naokoka miaka ya 65, nikiwa na miaka 7, nikimpa Yesu maisha, baba yangu mimi alikuwa ndo muumini wa kwanza wa makanisa ya Kipentekoste ambaye alifunga ndoa kwa imani na kwa taratibu za ibada za Kipentekoste. Aliokoka na yeye kabla hata hajaoa. Akawa ananiambia, mwanangu, maisha ya wokovu, maisha ya Ukristo, huwezi ukaishi au ukafanikiwa kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, kama hujampokea. Ni vigumu. Nasema na ninyi ambao mna bahati sana nyakati hizi, mnasikia jinsi ambavyo wanafundisha habari za Roho Mtakatifu. Hata kama kuna wengine wanafanya kupotosha waelewe kitu, lakini ukweli wa mambo, hatuwezi kuhubiri Injili kama Roho Mtakatifu hajajaa katika maisha yetu. Hatuwezi kufanya kitu chochote kinachoweza kuhubiri Injili, kituwezeshe kuhubiri Injili kama hatujajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Jamani, nasema haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu amepungua makanisani. Roho Mtakatifu hajapata nafasi makanisani. Roho Mtakatifu hana nafasi kwa watu. Nami nasikitika wakati mwingine hata kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste, Roho Mtakatifu hasemi wala hashughulikiwi. Ibada zinapita, watu hawamsemi Roho Mtakatifu, na kwa kule kumsema Roho Mtakatifu hata siku za mwisho hawahubiri, hata kurudi kwa Yesu Kristo hawahubiri. Roho Mtakatifu hajapewa nafasi. Roho Mtakatifu hajapewa nafasi. Yesu anasema hata katika mazingira mazito ya kupiga Kristo mwingi, katika maisha ya kupoa kwa wengi, lakini Injili itahubiriwa hata ule mwisho ufike. Injili itasema. Unajua kwa nini? Kwa sababu Injili inasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ana nafasi ya kupenya kila mahali, anaingia kona zisizoingilika. Kwa maana kanisa letu hili limeingia hata ambapo hakuingiliki, limeingia ambapo hakuingiliki, kwa sababu ni nguvu, kwa sababu ni nguvu, kwa sababu ni nguvu, na ni nguvu ya Mungu inakaa ndani ya mtu. Mtu huyu sasa anawezeshwa, ni nguvu ya kufungua baruti. Ndio maana katika kitabu cha Matendo Mitume ilikuwa inafika wanapohubiri Injili, vitabu vya waganga vinaletwa, vinachomwa, kila kitu kinateketezwa.
24 kitabu cha Luka ambacho mwandishi daktari anasema maneno haya, katika maagizo yake kwa wanafunzi, anaambia maneno haya, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mtakapovikwa uwezo utokao juu. Haleluya! Hebu piga makofi kwa ajili ya Bwana hapo. Anasema mtakuwa mashahidi wangu. Kuwa shahidi maana yake ni kutoa maelezo ya kile ulichokiona. Mashahidi wanatakiwa sana kwenye kesi, kuamua kesi. Mahakama inaamua kwa kupitia mashahidi. Sasa Yesu anasema na ninyi mtakuwa mashahidi wangu. Hili bado ni aina ya neno lingine ambalo anataka wanafunzi wake wajue, waweke uhimizo wa kuhubiri, kama ambavyo amemwambia mwanzoni, Injili lazima ihubiriwe mpaka mwisho. Injili lazima ihubiriwe mpaka mwisho. Sasa naambia mtakuwa mashahidi. Kuwa shahidi ni kutoa maelezo ya kile ulichokiona. Mwamini lazima atoe maelezo ya kile alichokiona. Ameona nini kuhusu Yesu? Ulimwengu unamtamka Yesu tofauti na haumjui, wengine hawamuelewi kabisa, wanasema ni yule aliyekufa. Nilikutana na mwanaume mmoja asema hivi, unaongea habari ya mtu ambaye alikufa akiwa kijana hajaoa. Huyo mwanaume aliyekufa akiwa kijana hajaoa. Nikasema hawa ni wale ambao hawamuelewi Yesu, lakini mimi namuelewa Yesu. Natakiwa nitoe ushahidi. Yesu ni nani? Yesu ni Mwokozi anayeponya, anayeokoa, anayejaza Roho Mtakatifu. Kile ndicho nilichokiona. Lakini anasema hauwezi kusema hivyo, hauwezi kutamka hivyo. Ili uweze kutamka lazima upokee nguvu. Matendo ya Mitume 1 anasema ili uweze kuwa na uwezo wa kusema lazima uwezeshwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Hapo utakuwa shahidi kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mwisho wa nchi. Haleluya, haleluya! Jamani, nasema haleluya. Kwa ili injili ienee ni lazima mtu ajaze Roho Mtakatifu. Tuna kielelezo kilicho wazi ambacho hakijafichika, ni kile kitabu cha Matendo ya Mitume, kinatupa maelezo. Mwandishi Luka anatupa masimulizi, anatupa taarifa, na ninamshukuru Mungu, huyu ni dokta. Madokta huwa ni wabishi sana kuandika vitu, huwa hawaandiki hivi, huwa wanataka wathibitishe kisayansi kwamba ni kweli kilichokisema ni cha kweli. Na huyu dokta amethibitisha kilichokuwa kinaendelea mara tu baada ya Yesu kuondoka, mara tu baada ya wale wanafunzi kupokea ile Ni kuomba tu, yaani maombi yanakuwa kwaje? Masaa 3 unakula sema nini? Nikamwambia sio rahisi wewe kuelewa mpaka wewe umeokoka. Ningekwambia vizuri. Tunaomba. Yeye ambaye anafanya tuombe anatupa ya kuomba mengi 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 mengi, maana dunia ina mengi na inahitaji msaada mkubwa. Bila nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu hamna. Ngoja niwachekeshe. Si kwa sababu wengine hawana nguvu za Mungu hata za kuhubiri, lazima waende Nigeria wakachukue Nigeria. Hiyo mnasikia sikia kwa taarifa. Kwa sababu wengine hawana nguvu, wanatafuta vitu vya kuogelea. Ndio maana kuna wengine inabidi watafute chumvi. Ndio maana wengine inabidi watafute maji, watafute mafuta ili waongeze, maana nguvu ya kufanya hayo yote hawana. Kwa lazima wajiongezee. Mimi naona mpaka watu wengine maarufu viongozi wa kanisa, kama mimi ningekuwa askofu, navyoitwa askofu, ikabidi niende kwa wataalamu waninyunyuzie ili watu wawe wananikubali. Lakini nasema asante, mimi sijaenda, maana na nguvu za kuwapeleka watu motoni, kuwapeleka watu jehanamu, tukayapiga stop kwamba mwisho huu sasa umefika. Na ile haiwezekaniki mpaka nguvu za Roho Mtakatifu. Unaona hata Mkristo mwenyewe mnyonge. Oh, mchungaji niombee. Tena nachotaka ombewe kaoma. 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 Mchungaji ashughulike na kaoma. Na nyewe wachungaji kwa nini mnashughulika na homa? Oh, homa. Ninyi nimeshawagundua na mimi. Naonekana mnashughulika na homa kuna maslahi. Sisi hatushughuliki na homa, malaria. Sisi tunapiga stop nguvu za uchawi. Tunapiga stop nguvu za giza. Sisi tunashughulika na viwete watembee, bubu waseme, vilema. Ndio agizo aliyotupa Yesu. Hatuwezi kushughulika na vitu ambavyo ni vidogo. Hivi vingine hivi ni kila mwamini ashughulike. Na leo waamini msikie, msianze kupeleka maombi yenu. Mchungaji naumwa, naumwa, Lakini muone mwanaume Petro, viwete wanavyotembea, vilema wanavyotembea, bubu wanavyoweza kusema, vipofu wanavyoweza kuona. Digrii yake ni ya Roho Mtakatifu. Mpaka wakaanza kusema kwamba jamani, mbona hata kusoma hawa hawajasoma, ila wanaonekana wana Yesu. Haleluya, haleluya! Wao wakathibitisha wenyewe wana Yesu. Wenzangu wengine mnasemaje? Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mwisho wa nchi. Nilikumbuka wale wanaokumbuka tulikuwa lakini tulianza Yerusalemu Makete, tukazunguka, tukahubiri Injili, tukaimaliza, tukahamia Njombe, tukafungua makanisa Igosi. Kule ambapo yule mzee niko kwa nalala, huwezi kuamini, wana Igosi wote pale mnapopita Igosi alikuwa anaitwa Mwalongo. Nilipokuwa nalala mle Mange mle, wakawa wananifuata, hivi unalala kwa mzee huyu? Huyu ndio mzee gwiji Igosi nzima. Huyu ndio gwiji Igosi nzima. Nikasema sio gwiji kwa Yesu, huyu ni mahala pake Yesu ndio anapotamani. Huyo mzee akampa Yesu maisha akapona. Akaendelea akasema kwangu, mchungaji, samahani sana, wewe ni mtoto kidogo kwangu, lakini nakwambia neno nzito. Unajua si wazee kuna vitu tunavimezaga, na mimi nilimeza. Nikasema mzee, vitaisha vyote, Yesu amevimaliza. Vitaisha vyote. Tukamwongoza sala ya toba, akajazwa Roho Mtakatifu. Alipojazwa Roho Mtakatifu, mimi nimejirudia, niko Makete, napigiwa simu mbele, yule mzee amelazwa Ikonda, anaharisha, anaharisha. Nikasema huyo acha aharishe, vinatoka vyote alivyovimeza. Na akapona, akawa rafiki yangu. Amekuja kufa baadaye sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nguvu za Roho Mtakatifu, tunajenga kituo cha watoto yatima kwa huyu mchungaji akiwa Maleuti pale. Tulikuwa tunajenga, wakainuka, tunajenga kwenye makambi yao. Mgwiji ambaye anashughulikia kusimamia ni mtaalamu wa science. Sasa siwezi kusema teknolojia au nini, ni mtaalamu wa science. Science za science. Ana uwezo wa kubadilisha mwanaume au mwanamke. Maana alifanya hivyo kipindi fulani. Wananchi wa Makete wilayani pale watajiri, yani wanaonihurumia huruma, wananifahamu, wananionea huruma. Wanasema mchungaji, unahukumiana na huyu. Sio wenzetu tunatisha. Alikuwa anadai tulipe milioni 45 kiwanja. Kumbe tumechukua kiwanja cha matambiko yake, ndio biashara zake. Ndicho chanzo cha biashara yake. Baadaye mimi nikaja nikagundua. Nikasema ndio ilivyo. Roho Mtakatifu shughulika naye. Roho Mtakatifu shughulika naye. Roho Mtakatifu shughulika naye. Roho Mtakatifu shughulika naye. Nilikuwa Nilipojazwa hiyo nguvu siku hiyo hiyo nikitokea kule Mbeya, nikatoka nikarudi nyumbani, nikusimama kwenye soko, nikasema namleta Yesu, namleta Yesu, namleta Yesu, namleta Yesu. Nisikilize, mimi ni Mmahanji. Mimi ni Mmahanji, pengine wa Mahanji hamwajui. Hakuna watu jeuri kama Mahanji. Hakuna watu jeuri kama Mahanji. Wanajiamini kwa sababu kwao vyakula ni tele. Mpaka wanajisifu wakasema kausuke kamoja kanajaza debe ndani. Wanajiamini. Na mimi ndio nimezaliwa huko tena ndani ya Mahanji katikati Kibagani. Shangazi yangu akaniona akasema pumbavu, kachanganyikiwa, hana akili. Mimi nikasema nimemleta Yesu, pamoja na kutokuwa na akili. Yesu ni mwaminifu. Sikiza nikwambie, niliposema hayo maneno, pombe za shangazi yangu zikawa zinaharibika, na ndio muujiza wa kwanza tangu nimeokoka na kujazwa Mtakatifu kwa kuharibu pombe za shangazi. Nguvu za Roho Mtakatifu zinaathiri upande mwingine, zinaharibu upande mwingine, zinaleta uzima, zinaleta afya, zinaleta uponyaji. Najua utakuwa na hamu ya Roho Mtakatifu. Najua utakuwa na hamu ya Roho Mtakatifu.